Rais William Ruto amesema kwamba ataangazia ni jinsi gani ya kuongeza mgao wa kuwapandisha walimu vyeo ili kupunguza msongamano na pia kufanikisha kuwapandisha vyeo walimu waliokawia kwa muda. Rais akisema mgao huo unatarajiwa kuongezwa kwa kiwango cha bilioni 1 ili kufanikisha upandishwaji wa vyeo kwa walimu 50,000. Amezungumza haya katika kikao maalum na walimu 10,000 katika ikulu ya rais, Nairobi. Katika juhudi zake za kuhakikisha kuwa sekta ya elimu inaendelea kuboreka zaidi na pia malalamishi yanadidimia miongoni mwa walimu nchini, Rais William Ruto leo hii amefanya kikao maalum na walimu 10,000 pamoja na miungano yao tofauti katika ikulu ya Nairobi, akiweka wazi kuwa wataangazia jinsi ya kuweka mgao maradufu utakaosaidia kuwapandisha vyeo walimu waliokawia kwa muda.
My instructions to the ministry is that we double the money. We have been providing a billion shillings. We should provide 2 billion shillings and whatever is required so that at least we can promote 50,000 teachers every year and move them up the ladder. Sawa sawa. You have also said something about teachers, head teachers at grade D1. Wamekwamia hapo. Eh? Si ndio? Wamekwamia hapo. So, and all the other things you have said around that. I want a review of how much will it cost for us to do this.
Rais ametilia mkazo kwamba tangu kuchukua usukani ameweka sekta ya elimu maanani zaidi, kwani ikiwa Kenya inataka kusonga hatua mbele na kufikia mataifa yaliyokuwa, ni lazima elimu iboreke.
I took matters education seriously because I knew that it is going to be part of the levers that we are going to use if we were to move Kenya to the first world. That is why the budget of education was 540 in 2022. As I told you, now we are at 702 billion. We've hired teachers the way you know. We built classrooms, as I have told you. We have done a funding model for, change the funding model to put more resources in our universities. We have started the Open University of Kenya. We have increased the number of tutors in our TVETs from 6,900, sorry, to now 10,000. And we are hiring another 3 or 4,000 in the coming budget.
Aidha, katika hafla hii ameonekana kumrushia cheche za maneno aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua kuhusiana na masomo yake aliyotilia shaka, akisema kuwa aliona kwamba atafeli.
Ukitaka kufaulu, unatafuta deputy amesoma kuliko wewe. Eh? If you want to succeed, you put people around you who are more intelligent than you. Saa ile wanakusaidia kushine, you take the credit, wao ndio wanafanya job. Si ndio? Nilikuwa na mwingine alikuwa analalamika hajasoma. Nikaona ataniangusha.